Hela, mzigo tunafanya kazi, mwambie akupe 2000 ya mfuko.
Mshike mnyanyue kidogo. Mnyanyue. Wow, samaki kama nyumba.
Mwambie akupe hela.
Wale kwenye michoro hao. Huyu sango.
Mimi naitwa Mwantumu Shabani Kaoneka aka Mama Teri Arusha mjini.
Okay.
Tunauza satu, tunauza vichwa vya supu kwa ajili ya wababa, vichwa vya supu hivi kwa ajili ya wanaume kuwasaidia kupata joto.
Sato. Vichwa vya supu hivyo. Mambo yao, si ndio? Mambo yao.
Mambo yao sio shida shida.
Sasa hii hapo kichwa cha samaki hapo.
Hii hapa kichwa cha samaki hichi. Kichemshe hiki habari kubwa.
Umeona eh? Sasa Mama Terry.
Mama Teri.
Arusha bwana hamnaga mnyonge. Yaani hamna mnyonge.
Hamnaga fara.
Hapa hamnaga fara.
Arusha wote wajanja.
Wote wajaja, ukija hapa na wewe mjanja. Kwa hiyo AK Mama Terry, si ndio?
Sawa.
Na yeye biashara hii umeifanya kwa muda gani?
Biashara hii nilifanya tangu mwaka 82.
Tangu 82.
Tangu Mzee Mwinyi ni rais wa Tanzania.
Ndugu mtazamaji, mimi ndo nilikuwa naingia duniani, nilikuwa nazaliwa yani. Kwa hiyo hapa kwenye biashara hii ana uzoefu.
Kwa hiyo nina uzoefu na biashara hii kabisa.
Umeona, kwa miaka zaidi ya 40 anafanya biashara ya samaki hapa Arusha.
Yeah.
Kwa hiyo anaijua biashara ya samaki nje ndani.
Sana. Sawa.
Unataka kuanza biashara ya samaki pengine, unataka kujua mambo kadha wa kadha, mnyororo wa samaki, unapataje fillet, unapataje samaki, unapataje, unataka kufanya biashara, huyu mama ndo mwalimu wako.
Sawa.
Miaka zaidi ya 40 kwenye biashara hii. Mwishoni mwa kipindi hiki atataja namba zake, mawasiliano yake ya simu, ambapo utaweza kumpigia, kumwendea hewani. Hawa ni wajanja, wako na WhatsApp pia. Huyu mama usimuone kama hivi, yuko WhatsApp.
Yeah.
Kwa hiyo utamwendea WhatsApp, mtatengeneza, atakushauri, anaweza kushauri namna gani ufanye biashara ya samaki kwa faida.
Sawa.
Kwa sababu nilipoingia humu nimekubali humu kwa milionea, kwa sababu nikiangalia mafriji yake aliyokaa, kila kitu kilichokaa, mwenyewe alivyokaa kwanza. Yes, hapa tuko jijini Arusha, nyumbani kwa Wamasai, Wachaga, Wapare na makabila mengi sana hapa Arusha. Kitovu cha utalii Afrika, nyumbani ama jirani na mlima Kilimanjaro, mahali ambapo kuna historia kubwa Tanzania, tukizungumzia Azimio la Arusha na masuala kadha wa kadha.
Na mimi nampa dada kiti akae.
Na hapa leo tumemtembelea bi mkubwa, mamangu hapa, dadangu hapa.
Materi.
Sasa atakuja kutueleza kazi yake anaifanya katika hii sehemu ya biashara katika soko kuu la Arusha. Hii hapa ni soko kuu la Arusha ambapo tunalenga kuwafikia wakulima na wafugaji maeneo mbalimbali nchini. Lengo ni kuwatembelea wakulima na wafugaji, wajasiriamali, wafanyabiashara katika mnyororo mzima wa kilimo na ufugaji kwa Tanzania nzima, bara na visiwani. Na hivi karibuni tumetoka Zanzibar tukija tukiangazia maeneo mbalimbali ya utalii, kilimo, ufugaji, ujasiriamali, biashara na masuala kadha wa kadha. Mamangu hapo niseme yote nikayamaliza. Mwenyewe mwenye eneo, mwenye biashara yake ya samaki hapa, anafanya biashara ya samaki jijini Arusha katika soko kuu la Arusha, na tutaenda kuongea naye mawili matatu kujua hawa samaki anaouza hapa ni aina gani, anapata wapi, changamoto kama zipo za kuwapata zikoje, na vipi anaomba nini pengine serikali au kwa wadau, sekta binafsi, au pengine anataka kuungana na wafanyabiashara maeneo mbalimbali nchini Tanzania ama pengine nje ya nchi. Na tuangalia pia shughuli gani nyingine ambazo huyu mama ameamua kujiajiri na ameajiri watu wengine bila shaka. Watu kama hao kwa mfano Superwoman, tunaenda kuongea naye. Huyu hapa mamangu, jitambulishe kidogo.
Karibu sana. Mimi naitwa Mwantumu Shabani Kaoneka aka Mama Teri Arusha mjini.
Okay. Yeah, what?
Nauza samaki, sangara kama mnavyojua, tunauza fileti, tunauza satu, tunauza vichwa vya supu kwa ajili ya wababa, vichwa vya supu hivi kwa ajili ya wanaume kuwasaidia kupata joto.
Fileti. Sato. Vichwa vya supu hivyo. Mambo yao, si ndio? Mambo yao.
Mambo yao sio shida shida.
Sasa hii hapo kichwa cha samaki hapo.
Hii hapa kichwa cha samaki hichi. Kichemshe hiki habari kubwa.
Umeona eh? Sawa sawa.
Hapa tuko kwa ajili ya fillet, kwa ajili ya kupeleka Serengeti, Ngorongoro, Serena.
Hii hapo fillet hiyo. Sasa fillet ya nini?
Ya, hii ni kwa ajili ya hii ni fillet ya sangara, Nile perch.
Sangara. Wow.
Nile perch.
Okay, Nile perch.
Nile perch.
Okay, sawa sawa.
Okay.
AK Mama Terry.
Materi.
Arusha bwana hamnaga mnyonge. Yaani hamna mnyonge.
Hamnaga fara.
Yaani hapa hamnaga fara.
Arusha wote wajanja.
Wote wajanja, ukija hapa na wewe mjanja. Kwa hiyo AK Mama Terry, si ndio?
Sawa.
Na yeye biashara hii umeifanya kwa muda gani?
Biashara hii nilifanya tangu mwaka 82.
Tangu 82.
Tangu Mzee Mwinyi ni rais wa Tanzania.
Ndugu mtazamaji, mimi ndo nilikuwa naingia duniani, nilikuwa nazaliwa yani. Kwa hiyo hapa kwenye biashara hii ana uzoefu.
Kwa hiyo nina uzoefu na biashara hii kabisa.
Umeona, kwa miaka zaidi ya 40 Anafanya biashara ya samaki hapa Arusha. Kwa hiyo anaijua biashara ya samaki nje ndani.
Sana. Sawa.
Unataka kuanza biashara ya samaki pengine, unataka kujua mambo kadha wa kadha, mnyororo wa samaki, unapataje fillet, unapataje samaki, unapataje, unataka kufanya biashara, huyu mama ndo mwalimu wako.
Sawa.
Miaka zaidi ya 40 kwenye biashara hii. Mwishoni mwa kipindi hiki atataja namba zake, mawasiliano yake ya simu, ambapo utaweza kumpigia, kumwendea hewani. Hawa ni wajanja, wako na WhatsApp pia. Huyu mama usimuone kama hivi, yuko WhatsApp.
Ya.
Kwa hiyo utamwendea WhatsApp, mtatengeneza, atakushauri, anaweza kushauri namna gani ufanye biashara ya samaki kwa faida.
Sawa.
Kwa sababu nilipoingia humu nimekubali humu kwa milionea, kwa sababu nikiangalia mafriji yake aliyokaa, kila kitu kilichokaa, mwenyewe alivyokaa kwanza, lazima ukubali.
Yako vizuri.
Kwa hiyo kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe kwenye channel ya YouTube, lakini pia usikose kutuuliza swali chini ya video hii.
Ya.
Waweza pia ukasema chochote kuhusiana na biashara ya samaki na sisi tutakujibu, kwa sababu tuko macho masaa 24 siku 7 za juma.
Sawa.
Bi mkubwa, samaki hawa unapata wapi?
Nipo mwanangu.
Hapa watu unajua hapa nani Arusha hamna ziwa.
Hawa samaki hamna samaki Arusha, lakini tunapata Mwanza.
Unatolea Mwanza.
Tunapata Mwanza, tunapata Musoma.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunafanya biashara na wadau ambao wako Mwanza, ambao wengine wako Musoma.
Soma.
Kwa hiyo wadau wa Mwanza kila Jumatatu hadi Ijumaa.
Okay. Okay.
Wadau wa Musoma tunapata siku ya Jumatano.
Jumatano. Hiyo ni kwa ndege za cargo au ni kwa gari?
Ya avocado ile nani, ndege ya jeshi
Kwa gari. Ah, ndege ya jeshi ya cargo.
ya cargo.
Wow. Kumbe ndege ya jeshi. Unaona sasa, kumbe wawekezaji kama wakija Tanzania wakaleta ndege za kubeba mizigo hata ndani ya ruti za Tanzania, bado kuna biashara kubwa.
Ya kubwa sana.
Kuna wakati ambapo unafika unataka kusafirisha labda hiyo ndege haipo, ukapata changamoto kama hiyo.
Hapana, changamoto ndege ya Tanzania ziko vizuri.
Siku zote ukitaka kusafirisha unapata. Tani ngapi mara ya mwisho kusafirisha?
Mpaka tani 2000 tunapambana, tunachangia, tuko wengi,
Ha? Ye, unaona? Kuna watu wengi sana wanasema wana timu ya wafanyabiashara Arusha, na hii ni siri.
tuna timu.
Mama anasema ukitaka kufanya biashara usiwe mchoyo. Na tulipofika hapa, somo nilopata tulipofika hapa,
Ukiwa mchoyo huwezi kutoka. Sisi tangu mwaka 82 tunafundisha watu, tunafundisha vijana, tunafundisha wasichana, mpaka leo wako vizuri, wanaendelea na kazi sana.
mnafundisha watu. Okay. Safi. Kwa hiyo mna mtandao mkubwa sana. Wao wanaweza kuagiza tani 2000 za kago ya samaki toka jijini Mwanza na kuleta hapa Arusha.
Yeah.
Mama ana mtandao mkubwa na amefundisha watu wengi sana.
Sana sana.
Yes. Jambo jingine nimeona kama vile unasema una nyama zaidi ya samaki peke yake au una nyama nyingine?
Sisi tunadili na samaki.
Samaki.
Nyama hatutaki kuua Tanzania.
Okay.
Nyama ni adui ya mili yetu. Wale samaki.
Okay, sasa. Nani nyeupe, nyama nyeupe.
Nyama nyeupe.
Na hata ya kuku vile vile.
Hata ya kuku, tunayo kuku, tunafuga kuku kwa siku tunafuga kuku 2000 kwa mwezi ya.
Unao? Unao? Bwana, natamani kutembelea mamangu pale.
Usijali, ukija safari nyingine utakula mabanda.
Sasa. Kwa hiyo uzoefu wako zaidi ya miaka 40. Changamoto kubwa sana kwenye biashara hii ya biashara samaki nini?
Changamoto kama umeme utakatika, kama juzi umeme ulivyokuwa, hapo ndo tulikuwa matumbo yako juu.
Yeah. Oh.
Yani hapo ndo matatizo.
Uliwahi kupigwa sana mpaka kulala usingizi unataka usitoke?
Na mitaji ikakatika.
Ipo?
Lakini kwa ajili ya Mungu anatunyanyua.
Mamangu, okay, sasa tuoneshe namna umetuambia kuna mafriji mnao.
Mafriji ambayo ni automatiki unanunua, ambayo anaweza akahifadhi nani barafu. Ina maana hapa hata kama umeme utakatika siku mbili siku tatu, basi tunahifadhi.
Okay. Okay.
Na kwa nchi yetu haijawahi kutukatia umeme siku tatu.
Okay, sawa sawa.
Siku moja nini, lakini na sisi tumejipanga.
Kwa hiyo ikikata siku moja, siku mbili, siku tatu, ya mwisho haya mafriji.
Haina shida. Haina shida. Ya mwisho hiyo. Yeah.
Hii friji kama hii shilingi ngapi? Kama hii.
Kama hii shilingi milioni 5.
Mtu anataka ajichange milioni 5 hiyo pale.
Yeah.
Umeiona? Yaani inatengeneza barafu yenyewe ndani.
Inatengeneza barafu, inaweza ikahifadhi siku 10.
Siku 10, safi. Na hii inaweza kabeba uzito samaki kilo ngapi?
Kilo 500.
Kilo 500. Nusu tani friji.
Nusu tani.
Wow. Na anasema inaweza kukaa na baridi siku 3, na hapo baada hapo inabidi uweke tena umeme. Uweke umeme ili uhakikishe kwamba unaweza kutunza. Na so moja vile, so moja nikwambia, so moja, so moja. Ile pale nyingine, ndugu mtazamaji, unaona hii hapo?
Yeah. Hii nasubiri mizigo ya kesho.
Inasubiri mizigo. Siku ya gani na siku gani umesema?
Kesho Jumatano.
Jumatano.
Yeah.
Unaona kama wewe unafanya biashara, wewe unavua samaki huko, una mitego kule Ziwa Victoria, na ungetaka kuuza samaki maji baridi kama sato.
Yeah. Baridi.
Sijaona sato hapa, natafuta kwa macho sana.
Kesho.
Kesho ndo naingia sato hapa. Friji hapa zinataka walaji hizi. Watalii wameingia wengi, wanataka kula chakula, wanakuja kwanza sokoni. Kwanza mahitaji ya chakula ni kwa kila mwanadamu. Awe ni mtalii, awe mwanajeshi, awe nani, anataka kula.
Kesho awe ni mtalii, awe mwanajeshi, atataka kula.
Kwa hiyo hapo wanaingiza samaki. Okay, sasa tunataka kujua pia kuhusiana na sato, au tuanzie na fillet hiyo. Bei shilingi ngapi?
Kilo shilingi 18,000 kwa kilo moja.
Kilo moja nauza 18,000.
Yeah.
Bei nzuri, affordable nzuri sana hiyo.
Bei nzuri sana sana.
Kwa sababu kuku Kuku kawaida ya kuku mwenye kilo 2 naweza kwenye mwenye kilo 1.5 naweza kwenye mpaka 20,000.
Leta kuku moja pale chapu. Leta ya ziko.
Ipo. Kumbe kuna kuku pia. Wow. Hem, tuletee pale.
Chukua kuku, leta kuku.
Tuletee kuku hapo mara moja. Kwa hiyo ina maana hapa kila kitu kipo hapa. Sasa kuku pia wapo. Kuku wa kilo 2 kuendelea wa kienyeji shilingi ngapi?
10,000 na 20,000.
20,000. Kwa hiyo kienyeji hiyo.
Kuku wa kienyeji lakini. Ya.
Kwa hiyo ni kama kula samaki fillet. Kumbuka fillet. Ndugu mtazamaji, kama we ni mgeni na ukuwahi kuona au kuwahi kula, ukisikia neno fillet unatetemeka hata hujui fillet nini.
Boksi zake hizi hapa za fillet.
Hizi hapa. Unaona? Alafu fillet ni samaki asokuwa na mfupa, hata wadawa.
Na mfupa hata mmoja.
Hata wadawa upati humu. Sawa? Hata bibi yule ambaye meno yamekwisha au mtoto mdogo, si ndio?
Meno yameisha. Ndio.
Mtoto mdogo meno hajaota.
Anakula fillet.
Ukimletea fillet atakula kwa sababu haina mfupa.
Kabisa kabisa.
Wow. Sasa fillet 18,000 kilo moja.
Sangara shilingi 11,000.
11 fillet. Ya sasa
Ya, fillet, sangara whole. Yaani kama iko na kichwa.
iko na kichwa.
Ya.
Huyu anakuwa na uzito gani?
Ana kilo 1.
Kilo 1.
Shilingi 11,000.
Sasa 11. Na ili sangari kubwa kubwa kama mtu. Ili shilingi ngapi?
Hilo sasa inategemea kilo. Hapo ina kilo 15 unapiga mara 11,000.
Okay, mnapima kwa kilo.
Ya.
Kwa hiyo ukikuta kilo 20 unapiga hesabu inayoendana na kilo 20, utazidisha mara 18.
Unapiga mahesabu pale unapata hesabu yako. Sasa geuza upige zile za pita kwa hizo sasa.
Wow. Ehe.
Upige zile za
Sasa zile pale nyingine zile pale. Masamaki ya kutosha pale nje. Acha nikuoneshe ndugu mtazamaji, kama hujawahi kufika Arusha na mashine kila kitu.
na mashine ya kukatia samaki ndio hiyo.
Yaani hapa ni kama kila kitu nakipata. Hem, tufike hapo uone. Naona bana. Sio kama tunafanya masiara. Yaani watu wafanya biashara kweli hii hapa samaki.
Jamani, umekuja na asali yangu wewe.
Naona kwa AK Mama Terry hapa Arusha. Hao.
Tena nauza mpe.
Samaki sio mmoja. Kuku le pale ule. Naomba kuku ule. Tuwekee hapa kidogo tumwangalie. Huyu hapo kuku. Shilingi ngapi kama huyo? Nyama nyeupe tu hapa, nyama zile nyekundu. Mama Terry, AK Mama Terry anasema haifai kwake, anaamua kupromote afya bora kwa binadamu, kula nyama ambayo haina cholesterol, nyama ambayo iko mzuri, nyama nyeupe hii hapa.
Mwambie mama kaniletee hiyo asali.
Umeona bana? Samaki wale pale na mashine ya kukatia minofu ya samaki. Hebu unaweza kukata au mpaka siku nyingine.
Ile asali.
Bana tunakuta Mama Terry.
Kama umeleta ile majani ya stafeli.
Okay, tuangalie anavyokata samaki hapa, alafu nikuoneshe vifaa alivyo navyo. Ina maana yeye kuna mafriji kama ulivyoona friji pale. Ehe. Subiri kidogo. Hapo mkono wako umenikinga. Ehe. Kata hapo tuone. Mkono wako unanikinga. Mkono ehe. Hiyo mashine hiyo ya kukata. Mashine inakata samaki. Una sababu ya kuhangaika na visu wala mapanga hapa. Samaki wenyewe hawa. Unaona bana? Hii ni Arusha. Ziwa Victoria linakuja mpaka Arusha kupitia samaki. Tuanze tuendelee kuongea na umama, tuangalie mambo kadha kadha. Pia atatutajia namba za simu hapo mwishoni, na mimi utaweza kumpigia na kuweza kuamua kufanya naye biashara za samaki. Pia anaweza kupa elimu kadha wa kadha. Pia tunaona kama pale pia mbele yetu kuna mzani ule pale ule.
Sasa wewe na wewe kijana basi ukampe.
Mzani ule pale ule.
Kijana anakuja analeta hapa nazi.
Huo mzani ule. Kwa hiyo kila kitu kwa uzito wake. Utapimiwa hapo kwa mzani ule pale. Sawa sawa. Huyu hapo komanda mwenyewe, mwamba ule pale ule. Waitwa nani? Nani? Jina alitoki wewe bwana, inakuwaje umekula samaki wengi ni? Ah, sorry.
Au swali?
Mwamba ule pale. Asalamu alaykum bwana. Heri bwana.
Hao ndo wateja
Ndio wateja wetu bwana. Wanakuja hapo kwa Mama Terry, yani raha kabisa.
kabisa.
Bwana, ukikuta mtu anafanya kazi nzuri ya jamii, hata neema zinakuja. Hapa analipa ushuru wote.
Wote.
Unaona wa serikali. Unaona? Hawa ndio mama wa mfano. Tungekuwa na mama kama hawa milioni 10 Tanzania. Umeajiri wangapi mama?
Jana 8.
Vijana 8.
Yeah.
Sasa chukulia mama milioni 10 wa namna wa Mama Terry, si ndio, wawe nchini Tanzania. Kila mmoja ajiri vijana 8. Ni sasa tutakuwa na vijana milioni
Tuna duka pale Sanawari, tuna duka Mianzini, tuna duka Kilombero, Tatu soko kuu.
Sanawari, Mianzini, Kilombero, Maduka matatu soko kuu. Jumla maduka mangapi?
Matano.
Matano. Na ameajiri vijana 8. Sasa mtu mmoja anaajiri vijana 8. Watu milioni 10 wa namna ya Mama Sanawari wataajiri vijana wangapi? Kwa hiyo chukua hesabu, milioni 10 zidisha mara 8, milioni 80. Sasa ina maana mtaanza kuajiri na Wakenya tena, kwa sababu yani hiyo kilio cha vijana kwamba hawana ajira Tanzania kitamalizwa na mama kama mithili ya Mama Terry. Sasa una ujumbe gani pengine kwa serikali, kwa mamlaka zile zinazohusika, kwa wadau? Acha tuanze na serikali, alafu pia tutaenda kwa ujumbe wa wafanyabiashara wenzako.
Sawa.
Yeah. Tuanze na wafanyabiashara wenzako, alafu tuje kwa serikali.
Sawa.
Una ujumbe gani? Kama seme ujumbe mfupi tu.
Ujumbe mfupi ni kupendana na kushirikiana na kupenda kazi zetu.
Kushirikiana. Sawa sawa.
Wafanyabiashara wengi hawapendi kukaa kwenye maofisi, wanataka kijana akiwepo yeye ametembea na biashara zingine.
Sawa sawa. Ametembea huko. Sawa sawa.
Hapo wewe ni maskini, kwa sababu wateja wanataka kumkuta mwenye duka, uongee nao vizuri, maduka yako, weka namba za simu, hata kama ni Sanawari kuna changamoto unapigiwa simu, mama kuna hiki na hiki na hiki, sasa hiyo unarekebisha.
Okay. Sawa sawa. Uongee nao wapate radha ya sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio inatakiwa mama tusimame kama mama, lakini sio una maduka kama haya alafu unakuwa mtu wa kuzunguka na mambo mengine hayafai.
Sawa sawa. Okay. Okay, sawa sawa. Shika moja, zishike vizuri.
Shika moja nishike vizuri.
Sawa sawa. Jali wateja wako, ndo siri kubwa ya Mama Terry anasema, na swala la kushirikiana na wafanyabiashara wenzio, si ndio?
Ya ndio.
Na kumweka Mungu mbele, kwa sababu nikiangalia mbele yako nangu naona masafu ye pale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia amshirikishe katika biashara yako. Kwa serikali ujumbe gani? Kwa sababu yeah.
Ninamshukuru sana Mama Samia, kwanza kikubwa kabisa alichotupendelea Arusha, kuja kuirekebisha Arusha kwa kutuletea kijana wetu Makonda.
Okay. Okay, sawa sawa.
Tumempokea kwa mikono yetu miwili, hatuna shida na Makonda, yuko vizuri.
Sawa.
Hizi siku mbili tu amekuja, lakini tumeona mwamko wake, kauli yake, tunajua ametuletea mtu salama.
Kwa hiyo ujumbe mzuri kwamba mkuu wa mkoa aliyekuja Arusha watu wamempokea kwa mikono miwili, kwa sababu anajua ni mchapakazi kijana ambaye atawainua kwa kauli ya Mama Terry, nafikiri hapa akiwakilisha wafanyabiashara wengine hapa jijini Arusha.
Arusha itakaa tumempokea vizuri sana.
Sasa ndugu mtazamaji, haya hizi zote fillet zikiwa zimefungwa kwenye box imetolewa Mwanza. Hamna changamoto ya kupata mzigo toka Mwanza pengine?
Hapana, hatuna changamoto.
Hamna. Ukitaka samaki unapata.
Mizigo ipo, tunapata.
Unapata. Wow. Na sasa tunahitaji kupata mawasiliano yako, labda namba ya simu. Mtu anasema okay, kabla tujaenda kwenye mawasiliano, nimeona mashine ya kukata samaki pale.
Sawa sawa.
Tumeona friji kubwa kama hii shilingi milioni 5. Mtu anataka kuanza biashara, mama uso mchoyo anaweza kukuelekeza.
Sio lazima uanze na friji ya milioni 5. Unaweza ukaanza ya milioni 1,500,000, milioni 2.
Okay.
Kila kitu kwanza unaanza mdogo mdogo.
Kidogo. Sawa sawa. Anasema sio lazima uanze kama hii friji ya milioni 5. Unaweza ukaanzia na milioni 1, milioni 2.
Hii tumeichukua sisi kwa sababu ya shida ya umeme na tayari tumeshakuwa ni wajasiriamali wa ukweli.
Wakubwa, sawa sawa. Mmefanya biashara muda mrefu. Kwa hiyo yeye anasema si lazima uanzie pale alipoanzia, lakini unaweza ukahitaji friji. Tumeona ile nani mashine ya kukatia nani samaki pale nje imenivutia sana. Unaona bana? Sasa hiyo mashine ndio nayo shilingi ngapi hiyo?
2,500,000.
Hiyo milioni 2,500,000. Na ule mzani shilingi ngapi?
Mzani 250,000.
Ndio kusema kama kuna mdada, si ndio? Mabinti wanamaliza chuo kikuu, anapiga akili nifanye nao vijana, nataka kuingia kwenye biashara samaki. Ni kama vile anataka kuanza pa chini kabisa, anaweza kaanzia shilingi ngapi?
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AJE -Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AJE -Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja?
Ni AJE -Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AJE -Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AJE -Farms. Wote mnakaribishwa.
Awe na milioni 5, milioni 3.
Milioni 5, milioni 3.
Milioni 5, milioni 3.
Au milioni 3. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo ndiye anaweza kaanza biashara yake.
Hasa hasa milioni 5. Kwa sababu atapata mzigo, atapata na ya kulipia labda pango, atapata na ya kununua freezer.
Milioni 5. Pango. Sawa sawa. Milioni 5 anasema kwa Mama Tere anasema unaweza ukaanza na hiyo shilingi milioni 5 na ukaweza kununua vifaa na kulipia pango na kisha kuanza kuchapa kazi yako vizuri. Mamangu, tunaenda kwenye kipengele cha namba za simu. Tutatajia namba za simu.
Mawasiliano yangu ya simu
Namba za simu
0768 26 31 91 91 ya.
0768 26 31 91. Ya 91 mwishoni.
Hiyo ni Voda.
Hiyo Voda.
Ya WhatsApp. Ya WhatsApp sasa ndo sijui sinaga kichwani.
Una kichwani, lakini uzuri hata hivyo unajitahidi. Mimi nasema kitu hivi kweli, kwa umri wangu mimi almost miaka 40. Na kaa kidogo nimeshasahau. Naona hiki imenichanganya, naona vitu vimenizidia. Wewe bado unaenda kuendesha maduka matano makubwa, alafu na mudu, alafu mambo yanaenda.
Ya, ukimpenda Mungu lazima mambo yote Mungu anaweka sawa.
Hakika wewe mimi mamangu, mimi mwenyewe nitakupigia. Achana tu na wateja ambao watakupigia, mimi mwenyewe nitakutafuta. Yani najua utakuwa mentor wangu. Asante sana. Hii namba nadhani kama unaweza kuipata sana, lakini hii sinapatikana uliotaja mwanzoni.
Hii ndio namba yangu hasa, lakini nikupe namba ya WhatsApp.
Ya WhatsApp pia kama itawezekana sasa hivi.
Ipo hii hapa. Ndio hii naiwasha ili nikupigie wewe alafu.
Okay, sawa sawa. Acha.